Nyie wote ni mashahidi, niliwaambia naenda Iringa. Wakati natangaza naenda Iringa mkajua utani utani. Iringa hali ilipokuwa mbaya, mtu mmoja Iringa kule akatibuka akasema yeye anataka urais. Ubunge hajatimiza matakwa, anataka urais. Ndio maana nasema huu urais jamani sio wa mchezo. Sio wa mchezo mchezo. Ndoa yako umeshindwa kuhimili, kuijenga vizuri, unataka urais. Dhamira ya kuwa mbunge wa Iringa ipo. Nia ya kuwa mbunge wa Iringa ninayo. Na sababu ya kuwa mbunge wa Iringa ninayo. Iringa leo inatakiwa iwe hata na TV yake, Iringa TV. Iringa tunatakiwa tuwe na gazeti letu, Iringa Leo. Tuna kila sababu. Iringa kuna utalii. Iringa tunatakiwa tuwe na tamasha kubwa la kila mwaka ambao viongozi wote wa nchi wanahudhuria, la Mkwawa. Kubwa la Mkwawa, ambayo tunapozungumzia katika mikoa ambayo tukizungumzia hata Wajerumani walipata tabu sana, Iringa ipo ndio inaongoza. Lazima tudumishe mila na desturi zetu. Nani anaiongelea Iringa zaidi yangu? Iringa ina mkuu wa mkoa kijana, imesonga mbele, lakini tunaangushwa na siasa ambazo hazina maendeleo, siasa za porojo. Wakati wa Tanzania wako au wananchi wako waliokuchagua wanakufa njaa, wewe unawaletea siasa. Ukiambiwa umeleta maendeleo gani, unasema oh, nimewaunganisha. Si tumeunganishwa toka enzi za Nyerere. Sasa mimi naenda kugombea Iringa. Kwanza nitakuwa mbunge wa kwanza machachari, mbunge mwenye hoja, mfupi, mwenye nidhamu, lakini nitakuwa mbunge ambaye naenda kuleta maendeleo. Na kuna mawili, kuna kupata na kukosa. Ukikosa usikate tamaa. Mkeo akiwa pregnant, akiwa na mimba mkeo, mtoto bahati mbaya, huwezi kumwacha mkeo. Si bahati mbaya, unamwachaje mkeo? Unapiga tizi, unarudi tena kambini, kitu kinaitika. Kwa hiyo mimi niseme nitakwenda Iringa na tumejipanga, na nimejipanga zaidi na Iringa, na Iringa inanihitaji. Nitakwenda kuchukua fomu Iringa. Kinondoni nimewachia vijana wengine. Narudi nyumbani, mimi ni Muhehe halisi, Iringa kumenoga, na sioni mtu wa kushindana na mimi mkoa wa Iringa. Kabisa sioni. Sioni. Hapa nilichobakisha ni kuapishwa tu. Wala inawaambia nilichoapishwa hapa ni kupiga suti, kusema Mungu nisaidie. Nilichosubiri hapa ni mimi kumsaidia kazi Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Hakuna kingine. Ninachosubiri hapa niingia katika bunge niwasemee wasanii matatizo yao. Tunayo matatizo mengi wasanii. Bongo Flava wenzetu wamebahatika, wana watu kule. Sitaogopa. Nimeanza kupata vitisho kidogo, wananiona mimi sio naye mwepesi hivyo, niko vizuri. Kwa lolote lile niko vizuri sana. Sio mwepesi hivyo. Kwa hiyo niwaambie tu ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, bara, narudia hili tena, bara hakuna uchaguzi. Bara tunaenda kutimiza matakwa na tunaenda kusema asante yetu John Pombe Magufuli kwa haya uliyotufanyia. Nyumbani kumenoga, Iringa mpya inawezekana. Naomba support yenu. Naomba support yenu sana. Support ya kwanza, anasimama mbele yenu kumwombea Rais John Pombe Magufuli ashinde kwa kishindo. Support ya pili, kuwaomba wasanii wote, hata kama wengine walipotea njia, warudi nyumbani. Hakuna msanii yuko chama fulani fulani, wasanii wote tuko CCM. Na mwisho, mimi ndo mbunge wa Iringa.
Labda itokee niseme sitaki. Lakini sasa hivi nasema nakwenda Iringa kwenda kurudisha jimbo letu. Na mpaka sasa hivi niwaambie tu jimbo limesharudi. Maana napigiwa simu, unataka bei gani? Nawaambia ninazo. Oh, usifoke foke. Naambia sawa, tutakuwa sisi. Naambia joeni tu, mimi nishakufa siku nyingi. Kwa hiyo niko vizuri, nimejipanga na timu yangu. Iringa ni ya kwetu. Niwashukuru wadau wanaonisapoti mbalimbali. Niwashukuru wa Tanzania na niwashukuru hata wale wanaonitukana, maana wananipa nguvu ya kuamka. Kwa hiyo naambia peleke habari hizi kwamba mbunge wa Iringa leo kazungumza na kasema yuko njiani anakuja Iringa kuchukua jimbo lake. Asanteni sana, shukrani sana, Mungu awabariki, tupo pamoja. Iringa kwanza, mangine baadaye.